Mimi nilikuwa mshabiki, lakini ninamkumbuka na yeye nimefahamiana naye sana wakati akisoma IFM, chuo cha usimamizi wa fedha. Katika marafiki waliokuwa wakifanya naye masomo pale, wengi walikuwa ni marafiki zangu pia, na hata tukienda katika starehe za burudani pia vile vile tumeshirikiana. Na kwa bahati njema sana wote tukikaa hapa hapa, mimi nakaa Kariakoo mtaa Kipata, na baadaye kuhamia Kariakoo mtaa Muhonda, na yeye akikaa hapa Ilala. Na wengi katika marafiki zake kama nilivyokwisha kusema walikuwa ni marafiki zangu pia. Kwa hivyo nimekuja kwa nasaba zote mbili, moja hii ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na aina mbili ni ile kijana mwenzangu ambaye tulishiriki wote katika maisha, na alhamdulillah leo jambo limemfika hili, nami nikiwa niko hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo nimekuja kujumuika nanyi wana familia, poleni sana. Lakini vile vile wasanii wote nimewaona wengi sana hapa wanaonifahamu na wengine labda kwa sababu ya shughuli mbalimbali hatukuwahi kufahamiana, lakini niwape pole pia vile vile familia ya wasanii wote. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunawapeni pole sana na tuko pamoja nanyi wakati wote, na ndio maana tunakubali kuja kushiriki katika masala ya namna hii, ni katika kuhakikisha kwamba sisi ni miongoni mwenu. Na ndugu zangu, kifo ni mawaidha yanayotosha sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaeleza na kutanabaisha kwamba wewe ukitaka kupata mawaidha, basi kifo ni mawaidha yanayotosheleza. Na hivyo niendelee kutoa pole nyingi sana kwa manguli wote wa sanaa, na sisi tunawahakikisheni ya kwamba tupo pamoja nanyi. Mmetupa ushirikiano wakati wote, nasi tutakupeni ushirikiano wakati wote. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asanteni sana.